Kwa kuweza kutuma salamu zetu za rambirambi kwa Watanzania wote kwa kutokana na hichi kilichotokea, msiba mkubwa ambao tulioupata Watanzania wa kuondokewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli hili ni pigo kwa sisi Watanzania. Ningependa Watanzania wote tuungane kwa pamoja kwa wakati huu tulio nao mgumu, tuweze kumuomba Mungu aweze kutujalia baraka na neema wakati huu ambao tukiwa katika majonzi, wakati huu ambao tukiweza kuhitaji kufarijiana kwa ajili ya msiba huu uliotupata. Jambo dogo ambalo ningependa kuongea kwamba katika haya Mungu aliyoyaumba kwamba tutaishi duniani, lakini siku zetu za kufa zitakapofika kila mmoja atatangulia kwa wakati wake. Leo imekuwa ni kwa ndugu yetu Mheshimiwa Rais kipenzi chetu, ambaye ni mtu aliyefanya kazi kwa kujituma, kwa kujitoa na kwa kutuonyesha Watanzania kwamba amejitoa maisha yake kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Leo ndugu mheshimiwa kaondoka. Je, kesho unaiandaaje kesho yako mpendwa? Kesho itakuwaje siku yako inapofika? Huu ni mfano ambao tunatakiwa wote kujifunza kwamba tunatakiwa kuyatenda yaliyo mema, tunatakiwa kujiandaa kuweza kuifikia ile toba na neema ambayo Mungu ameiweka mbele yetu.